Niko hapa nitamani wewe unanitazama niweze kuzungumza kitu kimoja. Katika haya maisha tunahitaji vitu vitatu. Tunahitaji uthubutu, kujiamini na kujikubali. Hivi vitu vitatu ukivipata vitakusaidia sana kuweza kwenda mbele. Watu wengi sana hatujiamini. Watu wengi sana hatuna uthubutu. Watu wengi sana kujikubali kunakuwa kudogo. Sasa niombe tu kuambia wanaonisikiliza kupitia grupu hili au kupitia YouTube, kuanzia leo jiamini. Jiamini kufanya mambo makubwa. Kile ambacho unakiamini hata watu wengine watakiamini. Na hata wasipokiamini sio lazima wakiamini, kwa sababu maisha haya huwezi kumlazimisha mtu aamini unachokiamini wewe. Lakini niendelee tu kuambia niko hapa na nimejisikia ni rekodi. Niko hapa sehemu moja inaitwa Kenya. Niko nchi nyingine ya Kenya, lakini pia niko sehemu moja inaitwa Nairobi. Na ukiangalia, labda nikuonyeshe mazingira kidogo ya Nairobi. Hapo ndo Nairobi, hapo Kenya. Hapo ndo Nairobi. Lakini ni eneo dogo tu. Lakini eneo kubwa siwezi kulipiga kulingana na sehemu ninaporekodia, lakini hapa ni Nairobi. Hapa ni Nairobi, Kenya. Kwa hiyo kama unavyopaona hapa. Lakini nataka tu niendelee kuongea na Watanzania kuambia tujikubali. Wewe ambaye unanitazama unaweza. Unaweza ukawa na biashara, unaweza ukawa na taasisi, unaweza ukawa na kampuni, unaweza ukawa chochote unachokitaka. Ila uwe na uwezo wa kuthubutu, kujiamini na kuhakikisha unajikubali. Na kwa nini kwa habari ya kujikubali, sio mpaka watu wote wakukubali. Kujikubali sio mpaka kila mtu akuelewe. Kuna watu wengine watakuelewa mbele ya safari. Yaani kuna mtu mwingine utanunua hata pikipiki yako, mtu hata kuelewa. Utanunua hata bajaji, mtu hata kuelewa. Utanunua hata gari, hata kuelewa. Utanunua hata duka, hata kuelewa. Uelewe wewe. Na kwa nini ninazungumza kwa habari ya kujiamini na kujikubali? Kuna vipindi vya mapito, kuna vipindi ambavyo wewe mwenyewe ndiye utakayesimama. Kwa hiyo